Tukiwa tunaelekea kwenye wikendi nyingine ambayo timu zetu hizi zitakuwa zinatupa karata kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali kwenye michuano hii. Tutazamie kupata kitu gani kutokana na yale matokeo ambayo yalipatikana weekend iliyopita?
Kwanza tutegemee mabadiliko. Hapa nyumbani tuna timu ya Simba itakuwa ipo nyumbani kutetea karata yake ikiwa uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na Sheffield. Pia tuna timu ya Yanga itakuwa ipo ugenini nchini Kongo kucheza na TP Englebert Mazembe. Kwa namna ambavyo naona mashindano yalivyo, kwanza nitegemea kwa timu ya nyumbani kupata ushindi kwa sababu maandalizi yako vizuri, na nikitazama kwa game iliyopita alipoteza ugenini dhidi ya hawa nani Constantine akafungwa 2-1, lakini pia naweza nikategemea mabadiliko kwenye timu ya Yanga. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahitaji sana skills, pia unahitaji sana umakini kwa namna ambavyo unacheza na mpinzani. Kwa hiyo usitegemee kwamba Yanga anaweza kafunga moja kwa moja, hapana. Anaenda anacheza na timu anaifahamu na tayari alishawahi kukutana hapo nyuma. Kwa hiyo ana mechi mbili consistency amepoteza za ligi ya mabingwa, anaenda kucheza away. Game planning ya mwalimu najua ni kuwin. Siwezi nikategemea kwamba Yanga atafungwa na TP Mazembe, lakini kwa maandalizi ya timu na namna ambavyo timu ilivyo kwa sasa inawaza sana ishinde ili kurudisha morali ya mashabiki na wadau wa mpira Tanzania.
Okay, kwenye michezo hii ya kimataifa huwa inakuwa vyepesi kiasi gani kwa timu kupata ushindi ikiwa nyumbani, na huwa inakuwa ngumu kwa kiasi gani, au mambo gani ambayo huwa yanatia ugumu hasa kwa hizi timu kwenye hii michezo au kwenye hii michuano kupata ushindi ugenini?
Nianze na ugumu kwa timu za hapa Afrika, mtu kupata ushindi ugenini inakuwa ngumu kwa upande mmoja. Kwanza timu inapocheza nyumbani ina ile nafasi kubwa ya kuufahamu ule uwanja na maandalizi yanakuwa ni maradufu, na pia kuna mchezaji namba 12. Huyu mchezaji namba 12 anaongeza chachu ya kupata ushindi. Lakini pia nikizungumzia swala la namna gani inaweza ikawa rahisi timu ya nyumbani kupata ushindi au isipate ushindi, kikubwa ni maandalizi ya timu. Unajua huwa sio rahisi sana, unasafiri, mtu unamkuta nyumbani, unampangia utaratibu, huo sio rahisi. Yaani mimi nipo nyumbani, mtu mwingine aje anipangie utaratibu, huwa sio rahisi sana. Kimchezo sawa, mtu anaweza akashinda ugenini anapocheza kwenye uwanja wa ugenini, lakini yani inamaanisha kwamba unamzidi bajeti, yani kuanzia ile value ya wachezaji yani inaweza ikawa chini, lakini akakufunga. Lakini mara nyingi timu za ukanda wa Afrika ya Kati na Afrika ya Magharibi, yani kiuchumi ziko juu zaidi ya hizi timu za Afrika Mashariki, hasa ukitazama hao Waarabu. Hao Waarabu timu zao wanazitengeneza kuanzia utotoni, lakini sisi tukiangalia timu zetu za Afrika Mashariki, wachezaji tunaokota wakiwa tayari wapo kwenye mfumo fulani, yani hatuna academy ambazo zinazalisha wachezaji quality. Kwa hiyo nachotegemea mimi, Yanga wataweza kulikava eneo ambalo mtu wao muhimu wanamtegemea yupo majeruhi. Kwa hiyo Mwenda hawezi kawa mwarobaini moja kwa moja, ila anaweza kawa sehemu ya mwarobaini kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa mashindano ya ligi ya mabingwa, amecheza mashindano mengi akiwa na Simba. Kwa hiyo nachotegemea kwake yeye ni kuleta ile experience aliyonayo kumfaidisha Yanga, kwa sababu mpaka mwalimu au benchi la ufundi wanaamua kumchukua, tayari kuna kitu walishakiona kimepungua, yeye anaweza akakiongeza.
Basi mtazamaji wa Moras TV, hayo ni maoni kuelekea kwenye michezo hii ambayo itapigwa mwishoni mwa wiki hii. Basi moja kwa moja, hii ni Moras TV, usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kushukuru sana.